Kuna mambo ya siri yamejificha sana katikati ya imani. Imani tunaigawa katika makundi matatu. Kundi la kwanza, imani inayoingia. Kundi la pili, imani inayotoka. Kundi la tatu, imani inayoishi. Ndiyo, huenda ukasema mtumishi wa Mungu ni kama sijakuelewa. Waebrania 11 mstari wa kwanza, basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Kwa hiyo imani ni uhakika wa mambo yasiyoonekana, ni uhakika wa kitu ambacho unakiona wewe katika ulimwengu wa roho, au ni uhakika wa mambo ambayo Mungu anasema na wewe katika ulimwengu wa roho, unayafanya kuwa halisia ijapokuwa bado katika uhalisia hajaonekana. Kwa hiyo imani ni kama ndoto ya maisha yako, yale ambayo Mungu anakuonyesha katika ulimwengu wa roho unayafanya kuwa ndiyo maisha yako. Imani tunaigawa katika makundi matatu. Kundi la kwanza ni imani inayoingia. Imani inayoingia ni ile ambayo unasikia. Kwa hiyo inategemeana unapenda kusikia nini, unapenda kusikiliza nini. Hapa ndipo ambapo watu wengi wamejikuta wameingia kwenye roho za giza, roho za kuzimu. Kutokana na nini? Ni kwamba anasikia sana vitu vya giza, anasikia sana ushuhuda wa watu walioshindwa, anasikia sana ushuhuda wa watu ambao wamefanikiwa kwa njia za giza, anasikiliza sana miziki ambayo inampelekea kuanguka dhambini, anasikiliza sana mambo ambayo yanaweza kumsababisha akapoteza imani yake mbele za Mungu. Kwa hiyo ni kile ambacho unakisikia kinaweza kikapelekea kupandishwa kwa kitu katika moyo wako, kinaweza kikapelekea wewe kuishi maisha ambayo unaishi leo. Unaweza ukakuta unachokiishi leo ni kile ambacho ulisikiaga, ni kile ambacho uliambiwa. Unapenda kusikia nini? Warumi sura ya 10 mstari wa 17, basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Kwa hiyo inategemeana unasikia nini. Mtu anayependa kusikiliza mahubiri, mtu anayependa kusikiliza maombi, mara zote hata akipitia situation ngumu kiasi gani, tumaini lake anaweka kwa Mungu. Lakini mtu ambaye anapenda kusikiliza mambo mbalimbali, akipitia mambo fulani ambayo ni magumu, utakuta anakuwa na mambo mengi ya njia panda, anawaza aende huku, anawaza aende kule, anawaza atange kule. Lakini mtu mwenye utulivu wa kiroho, mtu anayesikia mambo ya kiroho, mara zote anapopitia jambo lolote lile gumu, Mungu anampa utulivu katika kile, Mungu anampa hekima ya kuvuka katika lile, hata kama atachelewa kuvuka, lakini bado anakuwa na imani na Mungu kwamba anaweza kumvusha. Kwa hiyo ndani yako wewe kile unachokisikia kinachujwa na moyo, inategemea na moyo wako umeujaza nini. Na ndio maana tunashauri watu wajawe na Roho wa Mungu, watu wajawe na Roho Mtakatifu, watu wajawe na neno la Mungu. Roho Mtakatifu akiwa ndani ya mtu, imani inakuwa na utulivu, imani inakuwa inathibitika. Ni kwa sababu gani? Akisikia neno baya, Roho Mtakatifu anapima, Roho Mtakatifu anachekecha, anaangalia jambo hili linafaa au halifai. Ndio maana utakuta mtu ameokoka, lakini mambo anayoyazungumza ni mambo machafu. Ni nini? Ni kwamba Roho Mtakatifu hajampa nafasi, kwa sababu Roho Mtakatifu ni chujio, anatupa discipline ya kuzungumza, anatupa mwelekeo mzuri wa kutamka. Hivyo Roho Mtakatifu akiwa ndani yetu, tunaongea mambo ambayo yanaweza kamuinua mwingine na si kumvunja moyo. Shetani anaweza katumia mtu kukuletea taarifa mbaya, anaweza katumia mtu kukuletea maneno mabaya ili avuruge imani yako, kwa sababu ndani yako wewe unachokisikia ndicho kinachoweza kuleta matatizo. Unachokisikia ndicho unachoweza kujikuta unakitamka na ukajikuta unakitamka vibaya zaidi, kwa sababu ndani yako kukiwa kuna Roho Mtakatifu utajikuta unakuwa na break. Lakini kama Roho Mtakatifu hakuna, utajikuta unachokizungumza ni kile ambacho kinakuumiza na si kile ambacho Mungu anakuongoza. Kuna watu wametumika kujeruhi maisha ya watu. Huenda taona nisikia maisha yako yameasiliwa kwa namna tu ambayo mtu alisema ubaya juu yako, ukakuta maisha yako yote yameharibikiwa pale. Kuna watu wako kinyume, wanazungumza maneno mabaya juu ya watu na wewe ukiyasikia na kujeruhi. Na nini? Kwa sababu Roho Mtakatifu akiwa mbali na wewe, ni lazima tu adui ataweka maumivu, ataweka uchungu. Kwa utakuta mtu akiwa katika maombi, haombi kwa kutiririka kwa msaada wa Roho Mtakatifu, anaomba kwa uchungu uliopo ndani. Yaani uchungu ndio ambao unafanya anajikuta anaomba. Na maombi ya uchungu ambayo mtu analia kwa kulalamika yanaweza kawa hayana uzuri sana mbele za Mungu, kama mtu akiomba kwa Roho Mtakatifu, kwa kujawa na Roho Mtakatifu, yani kwa msukumo wa Roho Mtakatifu, unapoomba unaweza ukajikuta unaomba vitu vya maana zaidi kuliko mtu akija kutonesha machungu aliyopo ndani yako. Kitabu cha Injili ya Mathayo sura ya 15 mstari wa 17 na kuendelea. Hamfahamu bado ya kuwa kila kiingiacho kinywani hupita tumboni kikatupwa chooni? Utagundua ya kwamba kitu ambacho unakula dustbin yake ni choo, lakini kitu ambacho unasikia au kitu ambacho unaambiwa au kitu ambacho unaona.
Dustbin yake ni kwenye moyo. Moyo wako wewe ndio dustbin ya vitu vyote. Sasa inategemeana ndani ya moyo wako unaweza vipi kuvifuta vile vitu. Ndani ya moyo wako unaweza vipi kuviondoa vile vitu. Ndani ya moyo wako ndimo ambavyo vyote takataka zote zinatupwa hapo. Kwa utakuta kuna mtu ametunza ndani ya moyo wake uchungu, ametunza ndani ya moyo wake majeraha, matatizo makubwa. Baadaye anatokea mapresha, baadaye anatokea mambo ya ajabu ajabu. Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu ndani ya moyo wake ameweka vitu vingi ambavyo havina maana. Na ndio maana tunawaambia watumishi wa Mungu mnaonisikia, ni vizuri kusamehe. Unaposamehe umefuta, unaposamehe umeondoa ule mzigo, umeondoa pressure, umeondoa magonjwa. Unapoachilia umempa Roho Mtakatifu nafasi ya kutumia zaidi kuliko ndani yako kuweka vitu ambavyo vinaweza vikamzuia Roho Mtakatifu. Kuna watu leo hata akitaka kumuomba Mungu, ndani yake kuna maumivu, ndani yake kuna mateso, ndani yake kuna hasira, ndani yake kuna ghadhabu, ndani yake kuna maumivu. Kwa hiyo hata kumtafuta Mungu kwake unakuta anamtafuta lakini hajaachilia. Na kama hujaachilia ni vigumu kuona Roho Mtakatifu anatumia moyo wako. Ni vigumu kuona moyo wako umerelax. Na ndio maana unakuta watu wengine wameweka mavitu ndani ya moyo, baadaye mapepo nayo yanaingia hapo hapo, kwa sababu pepo linakaa mahali pachafu. Kama linakaa mahali pachafu, mtu ambaye ameweka vitu moyoni ni rahisi mtu huyo kuwa na mapepo, ni rahisi sana kuvamiwa. Ni kwa sababu mapepo yanapenda kukaa mahali pachafu, na uchafu huo sio wa kuoga, wa kutokuoga, sio uchafu wa namna gani, ni uchafu wa kutunza vitu vya hovyo, ni uchafu wa kutunza vitu ambavyo havina ushuhuda mbele za Mungu. Shetani naye ndo anapenda kukaa hapo. Imani nyingine ni imani inayotoka. Imani inayotoka ni ile ambayo inatoka baada ya moyo wako kuchuja. Baada ya moyo wako kuchuja, ni nini ambacho unakizungumza? Ukishaanza kuona mtu anazungumza mara nyingi kwamba nitakuja niue mtu, nitakuja niue, nitakuja nikupige, nitakuja nifanye kitu fulani, nitakuja nifanye hivi, mara nyingi kile kitu kinaweza kikaja kutokea, kwa sababu ndicho kilichojaa moyo wake. Kwa hiyo kama kimeujaa moyo wake kwa muda mrefu, kama hajashughulikiwa kimaombi, au kama unajikuta unaongea neno fulani ambalo ni baya, kama hakuna msaada wa kimaombi hapo, utajikuta baadaye umejiingiza huko au umeingia huko, kwa sababu imani ni kuwa na hakika ya mambo ambayo hayaonekani. Kwa hiyo kuna siku tu kile kitu kitakuja kionekane. Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu mara nyingi shetani anatafuta kutimiza yale maneno mabaya. Yaani mara nyingi shetani anatafuta kutimiza maneno mabaya ambayo yametamkwa kwenye vinywa vya watu. Na ndio maana unakuta wakati mwingine kuna maneno ya hovyo yametamkwa katika mazingira fulani, alafu unakuta yamekuja kutimia. Unakuta wakati mwingine shetani anatafuta namna ya kutimiza maneno mabaya, na Mungu naye anatafuta namna ya kutimiza maneno mazuri, anatafuta kutimiza neno lake. Na ndio maana ni vizuri ndani yako kutamka baraka mara zote, ni vizuri ndani yako kutamka neno jema, ili linapotimia uwe ni utukufu kwa Mungu, ili linapotimia Mungu awe amehusika katika hilo. Mstari wa 19, kwa maana moyoni hutoka mawazo mabaya, uuaji, uzinzi, uasherati, wivu, ushuhuda wa uongo na matukano. Hayo ndiyo yamtiayo mtu najisi. Kwa hiyo unaweza kunajisika kwa vitu kama hivyo, vitu ambavyo vinatoka ndani ya moyo vinaweza kukunajisi. Unaongea nini? Kuna wakati mtu unamjua Mungu vizuri, lakini ukikutana na rafiki yako wa kipindi cha zamani unaongea lugha za ajabu ajabu. Hapo ni mlango unampa shetani, unampa mlango wa kufanya uharibifu ndani yako. Unafungua mlango mwenyewe. Nini unatamka? Nini unachoongea? Ukiwa na faragha na simu yako unaongea vitu gani? Unafanya vitu gani? Hayo mambo yanaweza kukutia unajisi, kwa sababu ni mambo yanayotoka, ni mambo yanayotoka ndani ya moyo wako. Kwa hiyo ukiwa katika hali ya kipekee ya wewe mwenyewe ya silini, unafanya nini? Unaongea nini? Una kauli gani? Ni hapo ndipo ambapo shetani anapatiaga mlango wa kuingia na kufanya uharibifu. Nami nakuombea katika jina la Yesu Kristo, imani yako inayoingia na inayotoka iwe ni imani ambayo imechujwa na Roho Mtakatifu. Imani iliyochujwa na Roho Mtakatifu, kwa namna yoyote ile utazungumza kile ambacho Roho Mtakatifu amekithibitisha, amekipima ya kwamba hichi kinafaa kwa ajili ya matumizi ya watu wengine. Imani ya tatu ni ile imani inayoishi. Mungu baada ya kutendea muujiza au baada ya kutendea jambo fulani, unafanya kitu gani? Maandiko yanasema kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume, baada ya kanisa kumwombea Petro alipokuwa gerezani, Petro alipokuja kutoka gerezani kwa muujiza, kwa namna ya kiajabu, kwa namna ya malaika, Petro alipoonekana amefika kwenye ile nyumba waliokuwa wanaomba, walipomwona Petro wakaona kama sio Petro, Wakaona pengine ni mzimu wake. Ni kwa nini? Ni kwa sababu hawakuamini walichokiomba kama kinaweza kutokea. Na watu wengi wako hivyo, wanaomba lakini hawaamini kama wanachokiomba kinaweza kutokea. Hayo ndio maisha ambayo watu wengi wanaishi, kwamba mtu anamwomba Mungu anasema naamini, lakini maisha yake sio ya kuamini. Mungu akitenda anaona kama sio, Mungu akitenda anaona kama sio. Kikitokea kile kitu ambacho alikuwa anakiomba anaona kama stahili. Au mwingine atakikipata, namna anavyoishi nacho anaishi nacho tofauti. Mwingine alimuomba Mungu kwamba Mungu, ukinipatia uchumi mzuri nitakutumikia kweli kweli, ukinipatia gari nitafanya ibada kweli kweli. Lakini baada ya kupokea ile miujiza, maisha yake yamekuwa sio kama alivyoomba, maisha yake yamekuwa tofauti. Ninakuombea mahali ulipo katika jina la Yesu Kristo, kama Bwana aishivyo, Mungu na akupe neema ya kukaa katika imani na kutembea katika imani katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Amen. Mungu akubariki. Naitwa Mwombezi Pastor Godwin Ndelwa, ulioko pamoja nami katika neno la Mungu kwa habari ya imani. Ikiwa umebarikiwa na ujumbe huu, natamani na kutumia mahubiri mengine kila ninapotoa, wasiliana nami kwa namba ya WhatsApp inaonekana kwenye skrini yako, au tembelea YouTube channel kwa kuandika Mwombezi Pastor Godwin Ndelwa. Huko utakuta maombi na maombezi mengi na mahubiri mengi. Mungu akubariki.